Wakristo wanamwabudia Yesu. Ndio maana Yesu naye anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya binadamu. Kwa hiyo mafundisho ya Paulo yanathibitisha, yani Paulo anajua ukweli kwamba Wakristo wanaabudu kiumbe. Hakuna watu ambao wanajinena kama wana hekima kama Wakristo. Wakristo ni watu ambao wenyewe wanajitangaza ni watu wa hekima sana, lakini wakapumbazika. Ni maneno ya Paulo mwenyewe anathibitisha haya maneno.
Kwamba Waislamu hawamtambui Mwenyezi Mungu huyu ambaye tunamfahamu. Wao wanamjua kupitia Mtume Muhammad, lakini hawamtambui yeye mwenyewe kwa sauti yake kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu wa aina gani. Kwa sababu kwa mfano kwa Wakristo wao huwa wanaamini Mungu ni Mungu wa neema. Hakuna tendo lolote ambalo unaweza kutenda kumshawishi Mungu akupeleke mbinguni isipokuwa yeye atakupa neema yake ili siku moja uingie peponi. Lakini Waislamu wao hawamtambui hivyo, na kwa sababu ya kwanza ambayo nimeiona ni kwamba ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani hajaongea chochote, yeye kama yeye haisikiki sauti yake mahali popote ndani ya Qur'ani. Ustazi, karibu, labda tuelezee hili kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mada yako ni nzuri sana, hasa tunapokuwa tunazungumzia concept ya kumzungumzia Mwenyezi Mungu. Tunaposema concept maana yake ni dhana ya Mungu, kwamba wanavyodhania Wakristo na uhalisia wa sisi Waislamu kuna vitu viwili tofauti. Isipokuwa tu katika mada hii kuna vitu vingi tutajifunza. Na tunapozungumzia kwamba Waislamu hawakufunuliwa, yani sijajua hapo, yani swali lako limekaaje, maana nataka huwa nijibu kama ulivyouliza. Kwa hiyo nataka uliweke vizuri swali lako, yani we mashaka yako katika Uislamu ni nini, ili niweze kukujibu kwa ufasaha, na tutaangalia vitabu vinasemaje.
Okay, swala la kwanza ambalo nalizungumzia ni kwamba ndani ya Qur'ani hakuna sauti ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anaongea labda mimi ni Mungu wa aina gani, au hata basi anaongea na watu wangu kwamba fanyeni hivi na hivi, isipokuwa tunaona tu ni sauti, ni kama kuna mtu ametumwa kwenda kumwambia mtume akawaambie watu wake.
Vizuri kabisa. Kwanza, taratibu za Mwenyezi Mungu kusema na mitume huwa anasema nao kwa njia takriban 3 mpaka 4. Na hii ni vitabu vyote, kwa sababu vitabu vyote ina maana kwa Taurati, Zaburi na Injili, vyote vitabu vya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba baadhi ya vitabu vimetiwa mikono na wanadamu, lakini vyote sisi kama Waislamu tunaamini. Na tukiwa tupo katika mwezi huu wa Ramadhani, ni kwamba huu ndio mwezi ambao vitabu vyote Mwenyezi Mungu amevishusha. Kwa mfano, Torati imeshushwa tarehe 6. Unaona? Torati imeshushwa tarehe 6 mwezi wa Ramadhani, yani usiku wa mwezi wa Ramadhani tarehe 6. Lakini pia Zaburi imeshuka, Zaburi nayo imeshuka kwa mujibu wa Uislamu ni kwamba Zaburi, Taurati, Injili na vitabu vya Ibrahimu, Sufi Ibrahimu, vyote vimeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo vitabu vyote vimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwepo Qur'an. Kwa hiyo tunaamini kwamba vitabu vyote, kwa mfano Sufi Ibrahim imeshushwa tarehe 1 mwezi wa Ramadhani, ambao Torati tarehe 6. Lakini pia tunaona kuna Zaburi ambayo imeshushwa mwezi 12. Tumekuta pia kuna Injili ya Bwana Yesu imeshushwa mwezi wa Ramadhani tarehe 13. Kwa hiyo vitabu vyote vimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo Qur'ani mwezi 24, japo kuna ile 27 ya kutolewa katika Lauhin Mahfudhi kuletwa katika Baitul Izza. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo pia Qur'ani ilishushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja katika Lauhin Mahfudh. Kwa hiyo tunaamini kwamba vitabu vyote kwa mujibu wa Uislamu vimeshushwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaposema kwamba kama swali linakuja kwamba Waislamu hakuna sehemu Mungu kazungumza hivi moja kwa moja, ni kwamba Mwenyezi Mungu ana taratibu zake za kuzungumza. Kwa mfano, tukisoma katika Qur'ani sura ya 41 aya 53 tanzia 52, sura 41 aya ya 52 ambao Mwenyezi Mungu anasema inasema 41
52.
52.
Ndio, sema.
Tuanzie hapana.
Kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anapotaka kusema huwa anasema na mitume kwa njia ya ilham. No. Kwa hiyo anasema na Mwenyezi Mungu huwa anasema na mitume kwa njia ya ilham ambayo inapelekwa kwa mtume akasema maneno ya Mwenyezi Mungu pasi kumuona, au kwa kumpeleka malaika, au pia kwa kuletewa wahai kwa mfano, au kwa njia ya ndoto. Ngoja andiko kwanza nitalipata, tutalisoma hilo andiko. Lakini kwanza hata ukisoma katika kitabu cha Hesabu, soma kitabu cha Hesabu. Kwanza nitaanza na Qur'ani sura ya 42 mstari wa 51. Aya 51 nasema, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema, haikuwa na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye isipokuwa kwa ilhamu anayotiwa moyoni mwake au kwa nyuma ya pazia la kumsikilizisha sauti inayotokana na Mwenyezi Mungu pasi na kumuona Mwenyezi Mungu, au kumtuma mjumbe Jibril naye akamfunulia na kumletea wahai kiasi anachotaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na bila shaka yeye ndiye aliye juu mwenye hikima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotaka kusema ana staili ambazo huwa anataka kuzitumia. Kwa mfano, huwa anazungumza Mwenyezi Mungu kwa wahai ambao anafunuliwa, ilhamu inakuja katika moyo wa yule nabii, na anaweza akasema maneno yanayotokana na Mwenyezi Mungu na baada ya kufunuliwa pasi na kumuona Mwenyezi Mungu, au kwa kutumia mjumbe malaika kama vile malaika Jibril, au kwa njia ya ndoto. Na hii imethibiti katika aya mbalimbali, na hata ukisoma pia katika kitabu cha Hesabu sura ya 6, sura ya 12 aya ya 6. Hebu nisomee hapo, utakuta Mwenyezi Mungu amezungumza na manabii wake kwa njia hiyo.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Kwa hiyo tunaona Mwenyezi Mungu anatoa utaratibu wa kusema na manabii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alizungumza manabii yake kwa njia hiyo. Kwa hiyo katika vitabu vya kale na pia hata katika Qur'an. Kwa hiyo mfumo wa Mwenyezi Mungu kuzungumza ni wa aina moja ambao umegawanyika katika vigawanyo kama vitatu: ndoto, wahai au kutumiwa malaika.
Okay.
Kwa hiyo ndio mfano kama huo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kusema kwamba ndani ya Qur'an hajasema yeye kama yeye, ndani ya Biblia na ndani ya vitabu vya maandiko ya kale pia ndio mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameutumia. Sasa nataka kwanza nijue mashaka yako mpaka hii mada, unataka kujua nini haswa? Nataka maswali yako yajikite katika point, nini unachotaka kukijua.
Sawa, nikiendelea kwanza hapo hapo kwamba Mwenyezi Mungu anasema na watu kwa njia mbalimbali, lakini ndani ya Biblia tunaona Mwenyezi Mungu sauti yake inasikika mwenyewe. Kwa mfano kwa Mathayo 3 mstari wa 17, Mungu mwenyewe anaongea na anasema kwamba huyo ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikieni yeye.
Hebu isome. Hebu isome. Isome.
Mathayo 3:17.
No.
Okay. Mathayo 3 mstari wa 17 anasema, natazama sauti kutoka mbinguni kasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti ya Mungu mwenyewe anaongea moja kwa moja.
Wala hakuna uthibitisho kuwa ni sauti ya Mungu. Hebu rudi nyuma hilo andiko kidogo. Hilo hilo uliloisoma, rudi nyuma kidogo.
16 anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara aliibuka kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutua juu yake.
Sasa hapo bado hajasema Mungu kasema. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu baada ya kutoka majini akainua kichwa chake akamwona Roho wa Mungu akishuka kutoka juu kama hua. Hua ni njiwa. Yaani huo ni mfano wa ndege anashuka. Kwa hiyo sauti ikasikika kutoka mbinguni, lakini sauti haionyeshi ni ya nani. Bado hapo haituonyeshi kwamba ni sauti ya Mungu.
Okay.
Na kwa mafundisho ya Yesu, hebu 5:37 Yohana. Mafundisho ya Yesu mwenyewe anasemaje?
5:37 Yohana anasema hivi, yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda.
Naam.
Lakini 36, 37, naye Baba aliyenituma amenishuhudia.
Yohana 5:7.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu anasema Mungu aliyemleta Yesu Sauti yake haikusikika mahali popote wala sura yake haikufanyaje? Haikuonekana, sawa? Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu sauti ya Mungu haijawahi kusikika. Na kwa hiyo maandiko ni tofauti na Wakristo wanavyoelewa. Na yaani uelewa ni tofauti kwa sababu ukisoma hata kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ukienda 6 pale utakuta kuna sauti ya mwanamke alikuwa akilia kwa uchungu katika kuzaa. Kwa hiyo mbinguni pia kuna wanawake huwa na kawaida ya kulialia huko na kutoa sauti. Kwa hiyo kutuambia tu kwamba sauti imetoka mbinguni ya nani? Ndio maana nikauliza sauti ya nani? Kwa hiyo uthibitisho kwamba sauti ishai kusikika hakuna maneno haya. Hayapo maneno ndani ya Biblia.
Lakini sawa, basi sawa.
Naam.
Kuna Kutoka 20 mstari wa 5.
Soma.
Yenyewe inasema hivi, Kutoka 20 mstari wa 5.
Naam.
Mstari wa 5 anasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao.
Umesoma haya ngapi?
Hii ni 5.
Anzia 1.
Moja anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, manake ni Mungu mwenyewe ndo ananena.
Twende.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Vizuri kabisa. Hapo bado haithibitishi kwamba Mungu ndio amekuja kusema yeye mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu umesema kitabu cha nini umesoma?
Hii ni Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo.
Ndio. Ni Kutoka.
Ukisoma Kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitabu cha Kutoka maana yake yupo anayeyasema haya maneno kwa kunukuu maneno ya Mungu.
Okay.
Kwa mfano, ukisoma Isaya 45:11.
Okay.
45:11, hebu isome.
Isaya 45.
11.
Sawa. Anasema hivi 11. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wa Mungu, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni.
Usifunike hilo andiko.
Ndio.
Ukisikiliza vizuri hilo andiko, Bwana hapo anayokusudiwa asema hivi, maanake yupo msemaji ambaye ananukuu maneno.
Ndio. Ndio.
Nenda aya 18 sasa. Nataka nikuonyeshe tofauti.
Aya 18 hesabu hapa hapa sawa.
Hapo hapo.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba iwe ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Umeona eh?
Ndiyo.
Yeye ni Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, sawa eh? Lakini mwisho kamalizia mimi ni Bwana. Kwa hiyo hapo yupo anayenukuu. Mfano kwa hapo ni Isaya na ananukuu maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuna sehemu Mungu akasikika moja kwa moja anasema, hakuna maneno hayo. Kwa hiyo manabii huwa wanafunuliwa kwa njia zao maalum. Kwa hiyo unakuja wahai, kwa maana ilhamu, kwamba nabii anaweza akasema maneno ya Mungu kama Mungu alivyotaka. Unaona? Lakini yeye hakumuona Mungu wala hakuisikia sauti ya Mungu, kama vile Mungu anakuja kasimama soko la Kariakoo anasema jamani, yeye kuanzia leo mpunguze bei za mazao. Haiwezekani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mfumo wa mazungumzo ya Mwenyezi Mungu ana njia zake za kusema. Kwa hiyo hata hapa tukisikia yeye bado tunaamini kwamba ni Mungu ndio kasema.
Okay.
Japo kuna kiwakilishi, maana sio direct, ni indirect hapo.
Okay.
Naam.
Sawa, sasa tunaendelea. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa nasema kwamba Waislamu hamjui Mwenyezi Mungu ni Mungu wa aina gani. Hasa napozungumza haya, nazungumza kuhusiana na matendo ya Waislamu kwamba wanavyovifanya wanategemea nini, tukilinganisha na matendo ya Wakristo wanavyomuelewa Mwenyezi Mungu na wanategemea nini. Kwa mfano, Wakristo wanaamini kwamba kwenda mbinguni, kwenda peponi, kuchukuliwa ni Mungu mwenyewe atatoa neema yake ili wao waweze kuponywa, kwa sababu Yesu Kristo alikuja akafa kwa ajili ya kuwaokoa. Waislamu hilo swala nyinyi hamkubaliani kwamba Yesu Kristo anaweza kuja kuwaokoa, na ni kwa sababu hamjajua kwamba Mungu ni Mungu wa neema. Mnajua kwamba Mungu ni Mungu wa sheria, kwamba kwa yale matendo yako unayoyafanya, yale matendo yako ukiyafanya, labda umefanya mazuri 100 ukafanya makosa 3, inabaki 97. Mnafanya mahesabu hayo ya kisheria kabisa kwamba mnaenda mbinguni kwa namna hiyo. Je, nyinyi mnamuelewa kwamba Mungu ni Mungu wa sheria au ni wa neema?
Kwanza Mwenyezi Mungu ana sifa zote.
Mungu ni Mungu mwenye kuneemesha, na ndio maana tunaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kwa hiyo tunapoambiwa neema kubwa kubwa, maanake hizo zinahusu Waislamu, maanake akifa atalipwa na ataenda peponi. Neema ndogo ndogo tunazipata kwa sisi, hata asiyekuwa Muislamu pia anaweza akapata. Mfano, hata leo Mkristo anaweza akafanya jambo jema, japo yeye si Muislamu, lakini Mungu atamlipa wema wake aliofanya. Lakini wema wake ni hapa hapa tu duniani, akifa ataenda motoni kama kawaida, kwa sababu atakuwa hajakubaliana na maandiko ya Mwenyezi Mungu, japo amefanya wema. Kwa Mwenyezi Mungu hajafilisika hivyo kumdhulumu mtu akifanya wema. Ndio maana hata leo kuna watu wanabishana masuala ya kufutulishana. Mimi naona ni kukosa tu maelezo ya kusema, kwa sababu kama tutakuwa tunang'ang'ania fulani kafutulisha ikawa ndio hoja. Kusema kweli kuna hoja nyingine hazina mafundisho, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani, mfano wa kawaida, natumia mfano huu katika kuweka kwamba Mungu wa neema au wa vipi, ni kwamba Mwenyezi Mungu anawaneemesha watu hata akiwa sio Muislamu, akifanya jambo jema analipwa, lakini malipo yake yanakuwa ni hapa hapa duniani, tofauti na Muislamu, kwamba Muislamu anapata neema duniani na anapata neema baada ya dunia. Kwa hiyo Mkristo anaweza akafutulisha na si kosa, anaweza akafutulisha na si kosa, kwa maana kile chakula, inawezekana mimi nimeenda hotelini, hoteli ile sio ya Muislamu, ni Mkristo, na ndio inavyokuwa hata mitaani.
Mkristo anaweza akafutulisha
Uislamu haujazuia maadamu kile chakula kisiwe cha haramu tu, kwa sababu hata aya za Qur'an kwamba vyakula vya wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na vyakula vyenu ni halali kwao. Kwa hiyo vyakula havijakatazwa. Na kwa hiyo tunachokusudia hapa ni kwamba swala la kupata neema, hata Mkristo anaweza akapata neema kwa kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Akifanya wema atalipwa. Haina maana kwamba ukifanya wema eti usilipwe. Mwenyezi Mungu si wa dhuluma hivyo. Kwa hiyo na ndio maana hata zile nchi ambazo unakuta sio Waislamu, huwa Mwenyezi Mungu anasiri na mabalaa kwa sababu ya kutoa. Wengine huwa anatoa misaada nchi maskini, Mwenyezi Mungu baraka anazoitoa anawalinda, hata mabaya wanayoyafanya bado Mungu anawakinga wasipate madhara, kwa sababu mabaya huwa yanaleta mabalaa makubwa. Unapofanya maasi huwa yanaleta mabalaa, lakini Mwenyezi Mungu anayakinga kulingana na watu wanatoa. Kwa hiyo Mungu anaridhia kule kutoa, japo malipo yao ni hapa hapa. Kwamba swala la kupata neema, wanapewa neema sio kwa Waislamu na hata alikuwa Waislamu. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo hoja ya msingi kuhusu, tukirudi katika hii hoja, mada yetu ni kwamba je, Mwenyezi Mungu ni wa rehema?
wa neema au wa sheria,
Mwenyezi Mungu ana sifa zote anazo, na ndio maana sheria zimewekwa, kila kitu kimewekwa. Na ndio maana hata Yesu alipoulizwa, kusoma katika Mathayo ile 5:17, kwamba Yesu anasema nami sikuja kuitengua Torati bali kutimiliza.
bali kuitimiliza.
Maana yake hajakataana na sheria, kwa sababu Injili ni habari njema, Torati ni sheria. Sasa utakataje? Usema unakataa sheria, maana yake Torati huna kazi nayo. Na ndio maana baadhi ya maandiko Yesu alisema yupo Musa atakayewashtaki, wala mimi sitawashtaki, ila yupo Musa. Kama mngemwamini Musa, kama hamkumwamini Musa, mtayakubali wapi maneno yangu? Yesu ashaye kutamka maneno hayo. Kwa hiyo tunakuta pia Yesu anasisitiza sheria zifuatwe, kwa sababu yeye hakuja kuzitengua. Sasa hoja ya msingi ni kwamba tofauti ya sisi Waislamu na Wakristo kwa mujibu wa Qur'ani, kuna kitu nataka nikizungumze hapa, na kwa sababu hii mada itaendelea, lakini nianze tu kwa mtazamo huu ambao nitaanza nao, lakini mbele huko watu watakuja kunielewa vizuri. Tusome Qur'an katika sura 29 aya ya 46. 29:46. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa. Sawa, hii ndio sifa ya Muislamu. Tunaamini yaliyoteremshwa kwenu na nasema tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu. Kwanza tunaamini yaliyoteremshwa kwetu, alafu tunaamini yaliyoteremshwa kwenu. Tunaanza ya kwetu, alafu ndio yanakuja yaliyoteremshwa kwenu. Na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, nasi anasema nasi ni wenye kunyenyekea kwake. Unaona tofauti iliyopo hapo, kwamba sisi Waislamu Tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremsha kwao. Na Mungu wetu sisi na Mungu wenu ni mmoja. Kwa hiyo haiwezekani kwamba eti akiwa Muislamu ana Mungu wake, akiwa Mkristo ana Mungu wake. Wote Mungu wetu ni mmoja, japo waabudiwa ni tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Haina maana, mfano kama mimi mama yangu alifanya kusilimu, sasa hivi ni Muislamu, maana Mungu wake ni Allah. Sasa haiwezekani eti kule alikotoka mama yake hakuwa, mimi bibi yangu mpaka anakufa hakusilimu, japo tujaribu kulingania, lakini ilikuwa kipindi hicho kidogo sina uwezo mkubwa sana wa kulingania, lakini alikufa akiwa sio Muislamu. Kwamba eti mama yangu mimi awe na Mungu mwingine alafu bibi yangu ana Mungu mwingine, haiwezekani, wakati muumba ni huyu mmoja. Kwa hiyo katika makundi mawili haya kuna ambao wanawaabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu aliyetuumba ni mmoja. Haiwezekani Mungu awe kuna aliyemuumba fulani alafu kuna fulani hakuumbwa na Mungu huyo. Huyo anakuwa sio Mungu. Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Ila sasa jinsi ya kumuelewa Mwenyezi Mungu tunasema hivyo. Kwa mfano tukisoma ile andiko la ile hapa andiko la nani? Ni Warumi 3 mstari wa 20. Anasema hivi, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, imeshuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwamba sisi tunachoona kwamba uwezekano wa binadamu kutofanya dhambi haupo. Kinachosaidia usifanye dhambi ni neema, na hata kuokolewa kwako ni neema. Sio kwamba kuna matendo yote utafanya kwa ajili ya kujipunguzia zile dhambi, isipokuwa ni neema. Lakini kwa upande wa mafundisho ya Kiislamu ni kwamba wanaenda kwa sheria kwamba sawa, umefanya matendo 10 maovu, ukifanya 1000 wewe moja kwa moja ni peponi.
Unajua kuna tofauti kidogo katika maandiko uliyoyasoma na mtazamo huo wa Paulo. Huyo ni Paulo anazungumza hayo maneno. Lakini Paulo hazungumzi maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana anasema na aliyafanya mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, anatangaza mwenyewe sifa yake. Na kuthibitisha hilo kwamba Paulo anawafundisha watu kama anawaingiza chaka. Hebu soma Galatia 3:15.
3:15.
3:15 Galatia.
Galatia 3:15 anasema,
Anasemaje?
ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake, hasemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Inatosha. Unaona kwanza maandiko ya Paulo yeye mwenyewe anasema kwamba ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lakini litakapothibitika neno la kibinadamu litakapodhihirika kwenu, maana hakuna mtu atakayelibadilisha. Kwa hiyo mwenyewe anasema maneno yake. Hebu naomba urudie kwanza hapo maneno ya awali.
Anasema 15, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
Paulo ananena mwenyewe, anatamka mwenyewe, wala hajasemewa na mtu. Nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Unaona? Ehe, endelea kidogo.
lijapokuwa ni agano la mwanadamu,
Ijapokuwa agano hilo ni la mwanadamu, yani maneno ya Paulo ni ya mwanadamu, sio ya Mungu. Ehe, endelea.
ila likiisha kuthibitika,
Ila likisha kuthibitika
hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
wala, unaona. Kwa hiyo ni maneno ya Paulo. Anasema ikishathibitika, na ni kwa Wakristo limethibitika. Kwa hiyo ndio maana kuwabandua Wakristo kutoka kwa Paulo ni kazi ngumu, kwa sababu tayari washathibitikiwa na maneno ya kibinadamu ya Paulo na wanaona ndio maneno ya Mungu. Yanakataana na maneno ya Yesu aliposema watu hao kama vile Torati walivyo Isaya alivyosema kwamba watu hao uniheshimu kwa midomo, bali mioyo yao iko mbali nami. Nao wakifanya na maagizo yaliyo ya wanadamu, mafundisho, wakifuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mafundisho yaliyo
Unaona, kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, haya maagizo wanadamu kayakataa, ambao ndio Paulo mwenyewe anayapigia debe kwamba ni hili ni agano la kibinadamu. Kwa hiyo kwa maneno ya Yesu, ukisoma katika Marko ile, ukisoma pia ile ni Marko, inaonyesha wazi kwamba Yesu anakataa. Unaona kwamba ni vema alivyotabiri Isaya habari zenu akisema, watu hao uniheshimu kwa midomo, bali mioyo yao iko mbali nami.
Nao wafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Unaona? Kwa hiyo kwa mafundisho ya Yesu yanakataana mafundisho ya Paulo. Kwa hiyo swala la kwamba hawahesabiki kwa sheria, haya ni mafundisho ya Paulo ambayo yanakataana na mafundisho ya Yesu.
Tunaendelea hapa hapa juu ya mambo ya sheria.
Naam.
Hapo hapo kwenye kitabu cha Galatia kilichosema nifungue. Mimi naendelea kuanzia mstari ule wa 21. Basi je, Torati haipatikani kwa ahadi za Mungu? Kwa sababu watu wenyewe walivyokuwa wanafundisha Paulo waliona mbona kama huyu anaachana na Torati? Akasema rahasha, kwa kuwa kama ingelitokea sheria iwezayo kuuisha, hakika haki ingalipatikana kwa sheria. Anazidi kusisitiza kwamba haki haipatikani kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani tuliyokuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwamba kabla hajaja Yesu Kristo ilikuwa ni sawa kufuata zile sheria, kwa sababu ndio ilikuwa inatuongoza ili tuje tukutane na Kristo Yesu. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Sasa hivi sio kwa sheria tena, kwa imani. Lakini wapo imani imekuja, hatupo tena chini ya sheria, yani hatupo tena chini ya kiongozi yule ambaye ilikuwa ni sheria yetu tuliokuwa tumewekewa. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hakuna Myahudi wala Mgiriki, hakuna mtumwa wala huru, hakuna mwanamume wala mwanamke, maana ninyi wote mmekuwa wamoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi kutokana na ahadi. Na hapo ndio lile swali mnalosemaga Yesu alikuja kwa ajili ya Waisraeli tu, nyinyi wengine mnaopataje Uisraeli, nyinyi wandengereko? Ndio hapa tunakuja kupata Uisraeli wetu.
Hebu soma Mathayo 15:13.
Mathayo
Muulize Yesu anasemaje.
15:13. 13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Paulo mwenyewe katangaza kwamba agano lake ni agano la kibinadamu. Na Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litafanyaje?
Litang'olewa.
Kwa hiyo pando ambalo ameipanda Paulo litang'olewa, sio mafundisho ya Mungu, ni agizo la kibinadamu tu. Na ndio maana mbele wanasema waacheni hao ni viongozi vipofu. Hebu endelea na hilo andiko.
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Kwa hiyo mafundisho ya Paulo yanatia upofu wa Kristo, kwa sababu ashasema ni agano la kibinadamu ambalo ikishathibitika hakuna mtu awezaye kulibadilisha wala kuliongeza neno. Na ndio maana tunakuwa na kazi sana kuwatoa Wakristo katika mafundisho ya Paulo, kwa sababu Paulo ndiye aliyowabeba Wakristo. Paulo ndiye miongoni mwa waanzilishi walioanzisha Ukristo. Kwa hiyo kumtoa Mkristo, na ndio maana hata ukienda kwa yule mfalme Agripa, katika maelezo aliyokuwa anazungumza akiongea na Paulo, yule mfalme Agripa akamwambia, kwa maneno hayo machache wataka kunifanya mimi Mkristo? Kwa sababu Paulo ndio aliyouasisi Ukristo. Kwa sababu mafundisho aliyokuwa anayafundisha ni mafundisho tofauti kabisa ambao hayakubaliana na mafundisho ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni itafanyaje? Itang'olewa. Every plant which my heavenly Father has not been planted shall be rooted up. Kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Kwa hiyo mafundisho ya Paulo yanawapoteza Wakristo. Na tunapozungumzia kuhusu Mungu, mfano mimi nataka nimtumie Paulo huyo huyo ili Wakristo wamuelewe vizuri. Hebu nisomee Warumi 1.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
Paulo mwenyewe anashuhudia kwamba walipomjua Mungu hawakumtukuza kwamba yeye ndiyo Mungu. Kwa nini?
Bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Paulo mwenyewe anathibitisha kwamba walipomjua Mungu hawakushikamana naye kumjua yeye ndiyo Mungu, bali walipotea katika uzushi wao. Unaona, katika giza. Endelea.
Kwa sababu wakajinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Kwa hiyo hakuna watu ambao wanajinena kama wana hekima kama Wakristo. Wakristo ni watu ambao wenyewe wanajitangaza ni watu wa hekima sana, lakini wakapumbazika. Ni maneno ya Paulo mwenyewe anathibitisha haya maneno. Endelea.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Inatosha. Kwa hiyo tunaona hapo Wakristo, mafundisho ya Paulo mwenyewe anathibitisha kwamba walivyomjua Mungu hawakumtambua kuwa ni Mungu wala kumtukuza wala kumshukuru, lakini wakajinena ni watu wenye hekima, wakapumbazika.
Unaona, wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu. Wakabadili matumizi ya Mungu asiye utukufu wa Mungu asiye ni nini? Uharibifu kwa Mungu aliye na uharibifu, kwa mfano wa sura ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaona watu ambao wanaamini Yesu ni Mungu ambaye ni binadamu ni watu gani? Sio Wakristo wenyewe. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ana uharibifu, na ndio maana wanatangaza kafa.
Paulo hapa alikuwa anawasema Wakristo.
Kwani wenye kuamini kwamba Mungu ni ana asili ya mtu ni nani? Sio Wakristo.
Wakristo tunaamini Yesu ni Mungu.
Sawa, ni mtu sio mtu.
Yesu ni mtu.
Kwa mujibu wa hapo, hebu rudia kwanza nende 22 hapo. Anza 22.
22. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika,
Wakristo ndio watu ambao wanajinena kuwa ni watu wa hekima sana, wakapumbazika na hilo. Endelea.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Unaona? Kwa hiyo leo watu ambao wana Mungu wao wanamtangaza ambaye ana sura ya ubinadamu ni Yesu, ni Wakristo hao. Hatuwezi kukwepa. Hakuna Muislamu anasema Mungu anafanana na kitu fulani. Lakini Wakristo wanamtangaza Yesu na picha wanatucholea kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hawa wanaokusudiwa ni Wakristo, ndio sifa inayoonyesha kwenye hilo andiko. Endelea.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Hebu rudi 24.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha, 24 hiyo ndio hiyo niliyosoma.
Endelea.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Endelea.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Unaona sasa hao ni Wakristo. Wakristo wanamwabudia Yesu. Ndio maana Yesu naye anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya binadamu. Kwa hiyo mafundisho ya Paulo yanathibitisha, yaani Paulo anajua ukweli kwamba Wakristo wanaabudu kiumbe, wakabadili yani utukufu wa Mungu asiye na uharibifu. Maana yake Mungu hafi. Kwa matumizi ya Mungu aliye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mwanadamu, ni kweli Yesu anamtangaza ni mwanadamu kuwa ni Mungu. Kwa hiyo kwa Mungu unasema tena kina Danieli wanatangaza Yesu Mungu mkuu.
Daniel anasema ni Mungu mkuu.
Kuna clip moja nimeiona leo. Ulikuwa unamhoji kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Ni Yesu. Mungu mkuu ni Yesu. Si mwana ni nani? Ni Yesu. Sasa ndio hawa ambao Paulo aliwakusudia hapo. Kwa hiyo tusitafute mchawi. Mchawi hapa ni Paulo. Ndio kawaingiza watu chaka. Na ndio maana Yesu anasema kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu. Kwani kipofu akimuongoza kipofu, hao wote wanaingia katika shimo. Kwa hiyo ndio maana kina Daniel wakabeba hizo concept hizo. Mpaka leo wanatangaza Yesu Mungu mkuu, lakini Mungu mwenye uharibifu. Na ndio maana hata hili jina Baba mfano, hebu naomba tulitafute jina Baba, japo nishai kulifundisha, lakini Baba mfano, Baba ishatumika hata kwa asiyekuwa Mungu mfano. Hebu nisomee Biblia ya Afrika hapa 6:9. Somee hapo 6:9 hapo.
Baba yetu, Baba yetu.
Ndio.
Sala hii ambamo kwamo Mungu anatajwa kama Baba iwafanye Wakristo kutafakari juu ya hali ya kisiasa katika nyakati zetu hizi. Kwa mfano
Tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Kwa hiyo Baba ametajwa, yani Mungu ametajwa kama Baba. Hiyo inatakiwa Wakristo watafakari. Yaani walifanyie kazi, sio kukubali tu Baba. Kwa sababu gani? Endelea. Anza moja, anza moja.
Baba yetu, sala hii ambamo kwamo Mungu anatajwa kama Baba iwafanye Wakristo kutafakari juu ya hali ya kisiasa katika nyakati zetu hizi. Kwa mfano katika Afrika wanasiasa wengi hujiita machifu au mababa wa taifa.
Ambazo.
Hata hivyo, badala ya kufuata taratibu za kiutamaduni ambapo kiongozi alitafuta ustawi wa watu, wanasiasa wa kisasa wanajilimbikiza utajiri na ubinafsi na kuwapokonya watu hata kile kinachowasaidia kuishi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo inaonyesha kwamba Baba ni jina la kisiasa. Kwa sababu baba inatumika hata yani katika nchi zetu za Afrika machifu wengi wanajiita mababa mpaka mababa wa taifa. Na hapa Tanzania kuna baba anaitwa baba wa taifa ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ni jina la kisiasa. Kwa hiyo ndio maana hapo mwandishi akatuambia Wakristo wajitafakari, kwa sababu wanasiasa wengi wametumia hilo jina pia, lakini kwa ajili ya kujimbikizia tu mali, kujiita majina makubwa, unaona, kwa ajili ya kulimbikiza utajiri wao, mali, pesa, nini kujiwekea. Kwa hiyo pia haya majina pia kuna jina hili baba pia ni jina ambalo la kisiasa. Unaona? Kwa hiyo Wakristo hawamjui Mungu kama Mungu.
Waislamu ndo hawamjui.
Wewe katika hoja yako umesema Waislamu hamjui Mungu. Mfano.
Hawamjui, ninachozungumzia hawamjui Mungu kwamba ni Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, Mungu wa neema. Wanachojua Mungu ni mkali, anataka sheria zake zitimizwe, na unaweza ukaleta ujanja ujanja. Yaani kama tukishtakiana mahakamani, kama utapeleka mashahidi wakathibitisha zaidi, wewe utashinda. Japokuwa mwenyewe unajua kabisa hapa mimi ni mkosefu, lakini na nyinyi mnamchukulia Mungu ni wa hivyo. Kwa mfano, Muislamu mwenye mali nyingi ana nafasi kubwa ya kwenda mbinguni, ya kwenda peponi kuliko Muislamu maskini. Kwa sababu tunahesabia kwa vipande vile vile. Muislamu labda mwenye mali nyingi anaweza akawalisha watu 1000 akawasaidia. Muislamu maskini akawalisha watu wawili. Yupi mwenye neema nyingi kwa Mungu hapo kama sio huyo mwenye watu wengi? Kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, kwa sababu yule anayetenda matendo mema ndo ana thawabu nyingi tofauti na yule anayetenda machache.
Sasa hapo kuna tofauti kidogo. Matajiri wanayo nafasi ya kwenda peponi au kwenda motoni. Na matajiri pia wanao nafasi kubwa ya kwenda motoni, kwa sababu kama utajiri wao si kwa njia sahihi, au utajiri wamepata kwa njia sahihi lakini hawakuutumia katika njia sahihi. Na haya ni mfano, hata kipindi cha Bwana Yesu watu walikuwa, Yesu mwenyewe alikaa kukusanya sadaka. Yaani Yesu mwenyewe alikuwa anapiga tisa. Alikuwa anakusanya sadaka. Alipokuwa analielekea sanduku la hazina, matajiri wakawa wanaangusha pesa kulingana na utajiri wao, lakini akaja mwanamke mmoja maskini akatoa senti 2. Yesu akasimamisha ile zoezi. Akasema, mnaona huyu mama huyu ametoa nyingi kuliko wote hao.
Yesu kwa sababu anaitambua neema, haendi kwa kipimo cha kiasi cha vipimo cha Waislamu kama mnavyoenda kwa vipimo
Tunaona hapo Yesu anamsimamisha, anasema ametoa sana.
kuliko wengine.
Kwa hiyo Yesu na maana hata zile sadaka naye alikuwa anazihesabu. Kwa hiyo mali naye kazitazama mpaka ajue ukatoa shilingi 2 kwa senti 2, kwa sababu naye alikuwa anazihesabu.
Sawa.
Kwa hiyo na hesabu naye alifanya.
Sawa. Lakini tunapokuja kwa Muislamu, kwa mfano Waislamu wawili watoaji. Mmoja ni maskini, mmoja ni tajiri, wote ni watoaji. Yule tajiri ana thawabu nyingi kuliko maskini, kwa sababu kwa Waislamu inachohesabika ni sheria, sio neema. Kwamba mimi nimejaliwa shilingi 100 nimetoa. Huyu amejaliwa 100,000 akatoa 10,000. Huyu aliyetoa 10,000 ametoa nyingi, kwa hiyo thawabu zao ni nyingi kuliko ya maskini. Na ndio maana tukiangalia vinavyosemekana hata katika ukusanyaji wa sadaka, Waislamu wanatanguliaga wale wenye pesa nyingi, wanakuja wenye chache.
Kwanza hapo kunachotakiwa kufahamu ni kwamba kitakachompeleka mtu peponi ni uchamungu wake. Hata kule katika kutoa, unaweza kutoa pesa nyingi lakini ulitoa watu wakuone. Hukutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Unaweza kama mtu ametoa pesa nyingi lakini kuna watu wanatoa pesa kimya kimya na hawataki kujulikana. Sasa hao ndio ambao wanajitengenezea akhira yao kuwa nzuri. Lakini mtu anaweza kawa na pesa nyingi anatoa kwa ajili ya ria. Na ndio maana katika Uislamu kuna kitu kinaitwa ria, yaani unatoa kwa ajili ya kujionyesha. Katika Uislamu kipo. Unaona? Lakini yupo ambaye anatoa kwa ambao anahitaji radhi ya Mwenyezi Mungu, wala hahitaji kutangazwa. Na ndio maana pia hata maskini yake sahihi. Ndio maana hata hizi ibada pia kuna ibada nyingine tegemea uwe na pesa, kama mfano hija.
Ndio upo sahihi kabisa. Ndio hapo nilipokuwa nakuja kwamba Waislamu kwa sababu matendo yao ni ya sheria, yule mwenye pesa nyingi ana nafasi kubwa ya kwenda mbinguni, kwa sababu kwanza yeye atatimiza nguzo zote tano, itakuwa rahisi. Hata utoaji wake inawezekana wote ni watoaji, lakini wewe unatoa 1000, mwenzako anatoa 20,000. Yule wa 20,000 ana thawabu nyingi kwa sababu nyinyi mnaenda kisheria. Ila kwa neema, Yesu alisema huyo mwanamke aliyetoa senti 2 akatoa pesa nyingi kuliko wale matajiri, kwa sababu katoa chote alichonacho. Kwa Uislamu hauangaliwi moyo, unaangaliwa uwezo.
Swala la kwamba Uislamu unaangalia uwezo, hilo kitu hicho hakipo. Na hata swala hao matajiri pia Qur'ani imelizungumza. Mfano, ngoja nitafute haya hapa kwamba pia hata Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura 40 40 anasema, afanyaye ubaya hatalipa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye mema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu. Kwa hiyo kinachokusudiwa, atakayefanya wema haijalishi tajiri asiyekuwa tajiri, ila maadamu ni Muislamu malipo yake ni peponi tu. Haina kwamba si tajiri. Kwanza matajiri wengi wataingia motoni kwa sababu aidha mali wamezipata kwa njia isiyo halali na pia kutumia katika anasa na kutokujali. Na ndio maana hata hapa Tanzania unaona mfano swala la mila kutaka vifaa, kutaka vitabu, kutaka vyombo. Nimeanza kulipigia kelele muda mrefu. Sio kwamba Tanzania matajiri hakuna. Lakini ndio maana kidogo watu waliokuwa nje wanathamini kazi kuliko waliokuwa ndani. Lakini ukiunganisha mfano kama matajiri wa Kiislamu hapa Tanzania ni wengi kuliko Wakristo.
Lakini katika kuchangia dini wengi hawafanyi hivyo, japo kuna baadhi wanatoa kwa siri, lakini sio wote. Lakini kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, atakayefanya wema haijalishi yeye ni tajiri au mwanamke au mwanaume, kwa hiyo ataingia katika pepo. Naona kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maandiko yanasema hivyo.
Sawa, kama tunaweza kumaliza tumalize. Naona leo tuna emergency.
Mada hii bado ni ndefu na tutaendelea nayo, na tutakapokuja, nilikuja leo kwa sababu tu muda hautoshi. Hiki kitabu hiki tuangalie mtazamo wa Ukristo ulivyoanzishwa na kuhusu kumtambua Mungu, na Wakristo wa zamani na Wakristo wa leo ni sawa? Na je, Biblia ndiyo Biblia imeandika mtazamo wa nani, Mungu ama watu? Kwa sababu kuna watu humu wameweka wengine nyimbo zao kwenye Biblia, anataka kumtongoza mwanamke, na haya nitatoa kwa ushahidi, akatumia kwenye Biblia kuandika maandiko. Vipo vitabu ambavyo hata jina la Mungu hakuna. Mfano kitabu cha Esther, kitabu chote kizima kile hakijataja Mungu hata sehemu moja. Kwa hiyo kuna watu walichukua maandiko vitabu vyao, kuna waraka unaandikwa kwa ajili ya mtu anamwandikia mke wake, anamwandikia nani, vikaletwa vikaingizwa ndani ya Biblia. Na tutavisoma na humu historia wameweka na reference.
Wewe umo mweupe mweupe na midomo mizuri.
Siti msharifu jinsi alivyo mapaja yako. Sasa haya alikuwa na sababu gani ya kuingizwa huko? Kwa hiyo tutakuja kusoma haya maandiko na watu wajue na watagundua kwamba Uislamu ni dini ambayo imesheheni ushahidi wa kutosha.
Sawa.
Na kwa hiyo tuishie hapa kwanza.
Kama tumeleta yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.